Leo hii Yesu utanipeleka mbele, leo Yesu utanisogeza mbele. Kara washaka wakashi. Mungu anakutengenezea msimamo wa kimataifa. Hata umkumbuke, yani umkumbuke. Unajua hivi Daudi, sikia Daudi anamwona Goliath ni jitu limepanda. Anakushika jiwe anakaa hii jitu anakaa kumbuka simba na dubu. Simba na dubu. Ya akili yake anamwambia simba na nini? Na dubu, kwa sababu alishakamshika simba akamuua. Tumesoma Biblia inasema kwamba Mungu alimpeleka kwenye kuchunga ili aweze kujua jinsi ya kuwachunga wana Israeli. Ilikuwa ni makusudi kabisa. Sasa nisikilizie. Sauli na majemadari wote walikimbia. Hawakuandaliwa katika msimamo wa nini? Walipopigwa mkwara na Goliath, wakapigwa yaani ulikuwa ni mkwara tu. Yaani kutukana, tukana, walipomuona lijitu wakaogopa, yaani anajiona madhaifu. Ukijiona usiani mwako ndivyo ulivyo. Usijione dhaifu moyoni mwako. Ujione wewe unaweza, ujione wewe ni mtu fulani, ujione wa thamani. Yesu alikuumba kwa mfano wa kwake, usijidharau hata siku moja. Na ndio maana naambiaga wadada, anajikorokora, anajipamba pamba. Kama ni mzuri ni mzuri, kama ni mbaya ni mbaya. Ujikubali jinsi ulivyo. Kara wa shakara makashira. Lakini Mungu akishakutengeneza, kama wewe ni amekutengeneza vizuri, huwezi kujiwekaweka ovyo ovyo. You are valuable Bwana. Wewe ni wa thamani, usijione ovyo ovyo. Lazima umwambie Yesu, Yesu, Yesu. Hajaishi mwaka wa kuolewa, miaka ya kuolewa imepita, lakini Yesu aliyenipigania nikiwa mdogo mpaka leo. Huwezi kaninyima mume. Unakomaa kwa Yesu, hauwezi kababaika babaika, unatetereka kwa sababu hujaandaliwa vizuri. Subia Yesu akuandae. Subia Yesu akuandae. Akishakuandaa Yesu, anakupeleka kwenye mazizi ya kondoo. Anakupitanisha na mfilisi. Watu wanakutambua kwamba kuanzia kara wa shaka. Na ni marai. Hebu mpigie Mungu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Kara wa shaka. Unajua watu wanaanza kumfahamu Daudi kipindi gani? Nijibu, walimfahamu Daudi kipindi gani? Yeah, aliyompiga mfilisti akasema, aha, Daudi kaua makumi elfu, elfu kaua. Mbona walianza kumfahamu Daudi kipindi anapigana nani? Kipindi anachua kondoo, mara alikuwa anamfahamu. Wanataka wakufahamu wachua kondoo, haiwezekani. Watakufahamu kisha mpiga Mfilisti ndio watakufahamu. Ukiona nyumba ya kupanga wakufahamu, jenga geto lako zuri kubwa. Mwambie mzee, mzee, mzee. Hata kama ni kijana mzee, mzee. Wanakujua Mungu akishakuinua. Na wewe Mungu akuinue, wakuite mzee. Mungu akuinue akuone wa thamani. Mungu akuinue akupandishe mahali. Lakini kabla ya kuinuliwa, lazima uandaliwe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na kipindi hichi utakuta unaota ndoto za shule na mitihani. Naota mara nyingi. Mara kwanza naota Mungu na naota nafundisha chekechea. Ndugu yangu nilicheka sana. Mungu nikagundua ananifundisha kwamba unaanza kuhubiria watu wawili watatu, sio mko fellowship pale. Lazima uhubiri, alafu nakuta moto. Unajua ukiwa mtumishi hata wakunyime nafasi ya kuhubiri. Nilikuwa nafikiria nichukue nani speaker niingie mtaani nipige gombo. Sio umeninyima Bwana, lazima na mimi nihubiri mtaani. Hawezi kanizuia wewe wito wa Bwana. Lazima atahubiri kwenye gari au msituni, lazima nihubirie miti. Maana Bwana anawaka ndani yangu, siwezi nikavumilia. Na wewe inawezekana sasa hivi watu hawakujui kama na kitu fulani. Wewe endelea kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana, iko siku watakujua. Usigombane na watu. Siku moja niona kanisa moja, Mungu amenipa wito. Sasa nilikuwa mdogo, nikamtembelea mchungaji. Mchungaji, nataka nihubiri. Mchungaji akaniambia, unajua kijana, ratiba za kanisa zimekamilika mpaka mwaka ujao. Naingia kanisani nakuta, nikamwambia mchungaji, mbona sasa uniambia Jumatatu nimeacha mzee wa kanisa unahubiri kitu gani? Nikaja kugundua alikuwa na anikatia chini chini. Lakini sikumchukia mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kukutambulisha kama unachunga kondoo. Yaani hicho kipindi kama vile umefichwa kwenye maficho fulani, hawezi kukutambulisha. Ngoja mpige Mfilisti wako. Ndio watu, wanasema huyu ni kijana wa nani huyu? Wewe niitie, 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 niitie. Wanaanza kumuona kama ni wa thamani, wanaona baada ya kumpiga Mfilisti. Kabla hapo kuna anayemjua. Hata Eliabu alimshauri usiende kumpiga bwana.
Na kujua na moyo mbaya, wakamkataza. Daudi akasema, ha, wakamkataza. Akaenda kwa watu wengine, wenyewe wakamwambia maneno yale, akaenda kwa mfalme. Mfalme anamwambia, wewe kijana mdogo hivi? Akamwambia, baba mfalme, mimi nikiwa nachunga kondoo wa baba yangu, nilipigana na simba na dubu. Baada ya kumwambia maneno, mfalme akasema, okay, sawa, chukua mavazi, chukua hii, kapigana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, kabla ya kupigana, mfalme alisema atakayempiga Mfilisti nitampa mke, nitampa mali, nitampa nini. Maana ukisha inuliwa ndio Mungu anakupa vitu fulani, anakupa vitu vya thamani. Inawezekana huna nyumba, inawezekana mimi naambia jamani, nyumba au vitu vya dunia ni Mungu kufungua milango. Unajua unaweza kufungua milango ukashangaa, hivi ndio mimi hapa, mbona hii milango inafunguka? Mbona milango inafunguka? Mbona naiona hapa? Alafu unashangaa. Mungu anakushangaza vizuri. Lakini ukisha kwenye maandalizi Mungu afungue hata mlango hata mmoja. Unapata 200 unashindia hiyo na lalia hiyo. Lakini Mungu anakutazama na kuona anafurahi hapa sasa namtengeneza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kaenda wazee ambao kimaendeleo wako vizuri, alafu mwanze kuwauliza. Akwambia historia yako utaanza kushangaa. Ni kipindi kifupi, kuna mtumishi mmoja nilikuwa na hudumu naye. Anataka kujenga nyumba. Kwambia alikuwa anadharauliwa mle mtaani, alafu yeye kwa kwao ni kijijini. Alikuwa anadharauliwa sana, sema mtumishi, mtumishi. Akasema Mungu lazima nijenge nyumba. Mungu akawa anampa ramani, yani ramani amelala. Anaona ramani hii ya nyumba hii. Akasema okay, anajenga nyumba. Anaanza kujenga nyumba akasema alikuwa hana hela, sio alikuwa na 400,000. Jenga nyumba 400,000. Anaanza kujenga nyumba. Anaweka msingi, watu wanamdharau. Anakwambia alipoanza kujenga nyumba, hela zilikuwa zinakuja kama anaanza kuogopa, analia tu, yani analia mpaka nyumba inakamilika, hajaweka hata shilingi moja. Kwa hiyo Mungu muone hivi, Mungu ni fundi. Mwambie mwenzako Mungu ni fundi.
Mungu ni fundi.
Alafu mpiga makofi ya shangwe na vigelegele. Usitake kukimbia na miujiza miujiza, yani kwamba hiki kitokee sasa, hiki kitokee, haiwezekani. Huyo Mungu sio tunayemwabudu. Lazima Mungu akutengeneze kwanza, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani. Kesho tutaangalia kitu ambacho kilitokea kwa mtu aliyekufa. Tutaonyesha kile kitu. Naomba simame tuombe. Simame tuombe wakati huu. Na yule ambaye alikuwa anaumwa na paralyze mguu upande wake.